Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nataka kufundisha vitu vitatu katika somo la swala. Wanasema wanafiqhi, imam anambebea maamuma wake vitu vitatu, na tutaeleza maana ya kumbebea pale ambapo tutakuwa tumevitaja vitu hivyo vitatu. Kitu cha kwanza, anambebea sutra. Sutra ni kizuizi kinachowekwa mbele ya msaliji kwa maelekezo na suna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisali kiasi cha mita 1, yani pale anaposujudia mbele kidogo, yani aache distance baina yake na hiyo sutra, kipande kinachotosha kusujudu, aweke sutra kitu kirefu kiasi cha mbuzi mdogo au kitu chochote ambacho inaweza kuwa kama futi 1, kama hakupata hata kama kifupi chini ya hapo, aweke mbele yake, kama ni begi lake ama ni kitu au nini, awe nyuma ya ukuta, inaweza kuwa ni ukuta, inaweza kuwa ni nguzo ya msikiti. Mara nyingine akikosa sutra anaweza kumfanya hata yule mtu aliyoko mbele yake akasali nyuma yake kama sutra yake. Kwa hivyo amesema imamu anambebea maamuma, yani ukishakuwa wewe ni maamuma huna haja tena ya kuweka sutra. Sutra yako ni ile ya imamu wako. Na hii sutra huwa inawekwa ili mtu asikatize, yani baina yako na sutra yako. Kwa hivyo wewe ukiwa ni maamuma huna haja ya kuwazuia watu wanaokatiza, labda kwa dharura, yani katikati ya safu. Kuna baadhi ya misikiti ule mlango wa kuingilia msikitini na kwenda sehemu ya udhu, yani ule mlango ni ukiingia kwenda sehemu za udhu unakatiza katikati ya safu. Kwa hivyo ikitokea watu wamejaa, kama siku ya Ijumaa na mfano wake, na mtu anahitaji kupita, mwacheni apite, msimzuie, kwa sababu sutra zenu ni ile sutra ya imamu, ili mradi hajakatiziwa mbele imamu. Kwa hivyo nyinyi mmetimiza na mmechunga suna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ambalo imamu anambebea maamuma wake ni sajdatu au ni sujudi sahwi, ni sijida ya kusahau. Ile sijida inayoletwa kwa sababu mtu alisahau kitu katika swala, akasahau akazidisha au akapunguza au akaingiza kitu kisichokuwemo katika swala, iwe ni maneno au ni matendo. Almuhimu, amefanya jambo ambalo kisheria inatakiwa alete sujudu asahau. Tunasema imamu anambebea kwa maana gani? Kwa maana kwamba maamuma ikitokea amefanya kosa ambalo alitakiwa alete sujudu sahau. Kwa mfano, ameanza kusoma Surat al-Fatiha katika tahiyatu, kusema maneno ya nje ya swala au ya ndani ya swala, lakini si mahala pake, hiyo ni katika mambo ambayo yanawajibisha sujudu sahau. Sasa huyu amejisahau akawa anasoma kwenye tahiyatu, anasoma Surat al-Fatiha, au kwenye rukuu anasema subhana rabbiyal a'la badala ya kusema subhana rabbiyal azim. Kama amefanya hivyo hali ya kuwa ni maamuma, haleti sujudu sahwin akiwa na imamu wake wala baada ya imamu wake kutoa salamu. Hata kama yeye alikuwa ni mtu amechelewa na anamalizia swala peke yake, haleti sujudu sahwi ikiwa kosa hilo lilitokea kipindi yeye yuko nyuma ya imam. Kwa sababu gani? Imamu wake anambebea sujudu sahwi. Jambo la tatu na la mwisho ambalo imamu anakubebea ni alqiraatu ba'da al-Fatiha, ni kisomo baada ya surati al-Fatiha. Ama surati al-Fatiha, kauli sahihi au kauli rajih, man lam yaqra bi ummi al-kitab la salata liman lam yaqra bi ummi al-kitab, hana swala yule ambaye hajasoma surati al-Fatiha. Kwa hivyo surati al-Fatiha ilivyokuja amri yake haikutenganisha kati ya imamu na maamuma. Tunaona hii ndio kauli yenye nguvu na tunaheshimu kauli nyingine, kwa sababu mtu anatahamali masulia ya kile alichokisema Na yatakikana aseme kile anachokiamini. Mimi siwalaumu mashekhe waliosema kauli nyingine, lakini mimi naamini kwamba qiraatu al-imami qiraatu al-maamum. Hii ni katika surati al-Fatiha. Kisomo cha imamu ndio kisomo ni kisomo cha imamu ni kisomo chako nje ya surati al-Fatiha au kwenye swala zile ambazo ni za siria. Kwenye sala za siri ni lazima usome. Kwa hivyo kwenye sala za jaharia utasoma surati al-Fatiha, baada al-Fatiha imamu anasoma, usisome, ili mradi unasikiliza kisomo chake. Kama usikilizi utasoma, ili mradi unasikia kisomo chake usisome, kwa sababu kisomo chake ndio kisomo chako, kakubebea kisomo. Ndio maana tunasema hata kwenye fadhila za sala tarawih ni vizuri kusali kwa jamaa, kwa sababu kuna maimamu alhamdulillah wanasoma kwenye Ramadhani msahafu mzima. Wewe unaesali nyuma yake ni kama vile na wewe umesoma msahafu mzima. Kwa hivyo nadhani kwa maelezo imekwisha kueleweka maana ya imamu kukubebea. Kwa hivyo usilete sujudi sahawi ikiwa wewe ulikuwa ni maamuma, na wala usisome baada surati al-Fatiha katika sala za jahari kama wewe ni maamuma, na wala usiweke sutura kama wewe ni maamuma. Sutura yako ni ile sutura ya imamu wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Barakallahu fikum.